Kwanza pole kwa msiba huu mzito, lakini pia tungependa kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Michael Edmund. Marehemu ni mjomba wangu na mimi ndio msemaji wa familia.
Watu wengi wanatamani kufahamu nini chanzo cha kifo chake marehemu Onyango,
Kwa kweli afya yake kidogo ilianza kushuka chini kidogo kama muda kidogo, lakini shida sana ilikuwa swala la mapafu ileta shida, lakini mpaka last week tulikuwa naye akapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu sana. Baada ya hapo akaenda akahamishiwa Lugalo mpaka umauti ukamkuta jana usiku, sema usiku wa kuamkia leo mida ya saa 7 saa 8.
na ameugua kwa muda gani, na madaktari walikuwa wakisemaje vile ambavyo mlikuwa mkimpeleka hospitali akiendelea kupambania afya yake?
Ya, ilikuwa ni vitu vya kawaida, vitu vidogo vidogo tu, mara kifua, miguu. Baadaye ndio kuja kujulikana kuna pata hard time kidogo ya pumzi, hicho ndicho kilipelekea mauti yake.
Na marehemu Onyango ameacha watoto wangapi na ameacha mke au wake?
Anko ameacha mke mmoja na watoto kadhaa, watoto kadhaa.
Taratibu za mazishi zikoje,
Taratibu za mazishi ni kwamba tunategemea anko kumpumzisha siku ya Jumamosi katika makaburi ya Kondo, na utaratibu ni kwamba taratibu zote za mazishi zitafanyika hapa nyumbani, na ratiba iko hivi: kuanzia asubuhi saa 2 tutakuwa na kifungua kinywa. Baada ya hapo ni saa 4 saa 5 kutakuwa na ibada, chakula. Baada ya chakula kutakuwa na ibada. Nategemea kwamba tutaenda makaburini mida ya saa 8, 8 9 tutakuwa makaburini kwa Kondo.
na ni vitu gani ambavyo wewe kama mjomba unavikumbuka ambavyo alifanya marehemu na hutakuja kuvisahau, au moment gani ambayo ulikutana nayo kabla ya kifo chake, kama mlizungumza, alikuwa anasema nini, lakini kwa jinsi ambavyo ulimuona mara ya mwisho alikuwa kwenye hali gani,
Mara ya mwisho in fact alikuwa yupo kachangamka, na yeye kwa familia alikuwa ambaye kwa karibu na familia, ukienda shida mtaongea, mtatoa mawazo kidogo, lakini hakuwa ni mtu ambaye kusema kwamba labda alikuwa yuko karibu sana sana na familia. Tumeshirikiana kwa mambo mengi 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 mno, na alikuwa ni na yeye kwa familia alikuwa ambaye kwa karibu na familia, ukienda shida mtaongea, mtatoa mawazo kidogo, lakini hakuwa ni mtu ambaye kusema kwamba labda alikuwa yuko karibu sana sana na familia. Tumeshirikiana kwa mambo mengi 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 mno, na alikuwa ni msaada sana kwa familia kwa kunapotokea na kama matukio hivi, sherehe vipi, tulikuwa naye kote katika shughuli zote. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ameacha pengo.
na alikuwa kiungo wa namna gani kwenye familia yenu?
In fact yeye unajua ni uncle, kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu sana, maana uncle ni mama ya na mama unajua ni mtu mzima, kwa hiyo yeye alikuwa anachukua jukumu.
Ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka na akakiacha kwako kama alama, kama mjomba, kipindi hichi ambacho ametangulia mbele ya haki?
Hapana, mimi na yeye mfano kama mimi binafsi tumeshirikiana vitu vingi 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 sana toka enzi ya ujana, toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nimeishi naye. Kwa hiyo ni mengi sana tulikuwa tunayafanya.
Neno lako moja kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi na wakitarajia Jumamosi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wao kwenye makaburi ya Kondo kama ambavyo amesema msemaji wa familia.
Hebu rudia.
Nasema neno lako la mwisho moja kwa siku ya leo kwa msiba huu mzito.
Sisi kwa kweli sisi tumepokea na neno la mwisho ni kwamba tunawakaribisha wote katika huu msiba kwa kuweza kumpumzisha mpendwa wetu, na tunaomba basi tufuate yale ambayo mazuri ambayo alikuwa ameyafanya, basi tuyafuate. Elewa? Ni hilo.
Pole sana.
Asante.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.